Naitwa Msafiri Wilson Malenda, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, natokea pale Dodoma mjini, eneo moja mtaa wa Swaswa, kata ya Ipagala ya Mungu pale Dodoma. Pia ni makamu wa mwangalizi wa makanisa ya pale, lakini mbili ni nafasi kuwa mwinjilisti wa taifa ninayetumika na kanisa hili, na hasa kwa tiketi ya uinjilisti, ndio maana nipo hapa leo kuhudumiana pamoja na ninyi. Kwa hiyo nafurahi sana kufika mahali hapa Ruaha. Jinsi ya kufanya tunapopatwa na mabaya. Andika vizuri, jumbe utakusaidia. Jinsi ya kufanya tunapopatwa na mabaya. Katika moja ya uamsho tunaohitaji kwetu sisi kama watu tuliookoka, tumekosa eneo la uamsho katika namna ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mabaya ni sehemu yetu, lakini sisi tuliookoka tumefikiri mabaya si moja ya sehemu yetu kwa sababu ya injili zilizotangulia. Miaka tunakuwa sisi, unaona wazee wetu walikuwa wanatuimbia wanasema, tambalale kwa Yesu tambalale. Legeza kidogo maiki tena. Tambalale kwa Yesu tambalale. Sasa wakati watu wanaokoka tunakuja huku, kweli tuliamini kwa Yesu ni tambalale. Sasa baada ya watu kukosa hiyo tambalale, walipokutana na yanayowasibu, wengi walishaondoka katika imani, wengi walishamwacha huyu Yesu. Na kilichosababisha wamwache huyu Yesu, yale mabaya tunayokutana nayo, hatuna uamsho namna ya kumtumikia au kumtegemea Mungu. Sasa na mambo saba ya kukusaidia unapokutana na mabaya yanaweza kukusaidia. Yaani maiki hii. Haya. Andika kuomba. Fungua kitabu cha Yakobo 5 mstari 1 wa 13. Kuomba.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Amepatikanika na mabaya na aombe kwa moyo wa kuchangamka na awe anaiimba zaburi. Sio kwamba mtu wa kwenu akipatikanika na mabaya akawaone waganga wa kienyeji. Tena Biblia hainielezi kusema tukawaone madaktari, bali Biblia inasema mtu wa kwenu amepatikanika na mabaya na aombe ana moyo wa kuchangamka na huku awe anaimba zaburi. Hili ndilo jibu ambalo Biblia inatoa mwongozo kwetu pale tunapoangukiwa na mabaya. Mabaya hayawezi yakaondoa wokovu. Wako wengi wanajiita walokole, lakini walipofika kwenye mabaya walimwacha Yesu, wengi sana. Na wengine wapo ndani ya kanisa kwa ajili ya mabaya walishaacha imani, lakini ukiwaangalia kwa sura zao ni kama watu waliookoka, lakini hawana wokovu, walishaacha kwa ajili ya mabaya. Mwingine anateswa na ndoa ya mke wake, kwa ajili ya mateso ya mke wake leo amemwacha Yesu na ana mwanamke kwa siri na anatembea naye, analipiza kisasi au anakipata anachokitaka. Baya hili limemfanya huyu mtu, tuna kichwa kipo lakini kiroho hayupo. Na kilichomfanya aondoke, baya la ndoa linamuondoa kwenye imani. Lakini nikiondoka watu watanielewaje? Niko kanisani lakini sipo. Kwa ajili ya mabaya, yuko mwingine mwanamke ameona aanze kwenda nje kwa siri. Sababu ya kwenda kwa siri, anahisi anamkomoa mume wake.
Kanisani inaonekana yupo, lakini huyu tayari ni mke wa mtu mwingine mbali na mume wake. Kinachomfanya hivyo ni nini? Mabaya. Mwingine mabaya yamemfanya aende akatafute njia zisizo za haki ili aweze yatatua maisha yake. Kinachomfanya ni mabaya. Lakini jioni ya leo ninaposhiriki nanyi pamoja nanyi ujumbe huu, maelekezo ya Biblia yanasema mtu wa kwenu amepatikanika na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na huku awe anaimba zaburi. Yaani zaburi moja ya nyimbo za tenzi. Cha kutuma ini sina ila damu yako Bwana, sina wema wa kutosha. Sasa unapoimba wimbo huu uko ndani ya shida. Wimbo huu kwa maelekezo ya maandiko ndio unaokomesha shida. Lakini pia Biblia inasema mtu wa kwenu amepatikanika na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka. Sio mabaya yakomeshe maombi, bali maombi yatakomesha mabaya. Lakini watu wameacha maombi. Moja ya uamsho katika moja ya mambo tunayofanya, kanisa la Tanzania Assemblies of God limeacha maombi kabisa. Hatuna leo watu wanaoomba. Walokole tumeacha maombi. Jamani, semeni amina. Walokole tumeacha imani. Imani ya maombi ndio msingi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Maombi ni msingi wa mitume na manabii. Maombi. Lakini leo walokole tumeacha maombi, tumekuwa watu wa kawaida sana. Hivyo sasa kumtegemea Mungu hakupo. Leo yanapojitokeza magonjwa kwenye diary zetu tuna namba za madaktari kila maabara, namba hii ya daktari fulani, namba hii ya daktari fulani. Lakini Biblia inatutaka tuwe na namba moja tu katika diary zetu, nalo ni jina la Yesu peke yake, ndilo lenye nguvu na mamlaka. Na unapoendelea kuyaweka madayari kwenye majina haya ya waganga, Mungu atashindwa kukusikiliza, ataacha uwategemee hao wanadamu wakusaidie. Semeni amina. Kwa jambo la kufanya tunapopatwa na mabaya ni kuomba, ambalo kanisa limepigwa konzi, limepigwa ukofi. Kanisa leo limeacha maombi. Ndani ya kanisa kuna madudu ya ajabu. Unajua kwa nini anakuja? Ni maombi hamna. Ulikuwa mpenzi wa kuomba, hauombi. Ulikuwa una kipawa cha kuomba, hauombi. Yaani wewe umekuwa mtu wa kawaida, unakutana wazi kwa wazi na nguvu za giza, wala huzisumbui. Wewe umekuwa mlokole ambaye huna vita yoyote zaidi ya kushambuliwa. Tunapozungumzia vita ni mapambano baina ya wewe na wao. Kama ni mlokole huko kwenye mapambano, wewe sio mlokole, zaidi ya kushambuliwa. Lakini kama uko kwenye maombi, nguvu za giza za eneo hili lazima zijue wewe ni nani. Lazima zijue ni nani. Kwa hiyo mabaya tunayopambana nayo ni mengi, yanaweza yakakomeshwa na maombi. Jambo la pili, usinung'unike. Don't murmuring. Usinung'unike, bali jipatie sifa njema kama mtumishi wa Mungu. Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 10, lakini soma michache. Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 10, lakini soma michache tu.
Kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Tusiwe kwazo lolote katika jambo lolote, ili Wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu,
Tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida.
katika saburi, katika dhiki, katika misiba, katika shida. Inatosha mwanangu. Kwa hiyo jambo la pili, tunapokumbana na matatizo hatupaswi kunung'unika. Don't murmuring. Askari wa Yesu anapoingia vitani hana manung'uniko. Anapokutana na magumu hana manung'uniko. Askari wa Yesu ninayemjua mimi, anapokutana na mambo mazito, mambo mabaya, hawezi akanung'unika. Kwa nini? Biblia inasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote. Yaani unapoingia kwenye jambo lolote lile, Biblia inakwambia usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Mstari wa 4 unasema bali katika kila jambo tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Biblia inachoniona mimi na wewe inakuhesabu wewe ni kama servant, mtumishi. Hivyo katika tatizo lolote unalopitia, Biblia inataka ione sifa njema. Katika ndoa yoyote unayopitia, lazima Biblia inataka ione sifa njema. Hata kama mwezi imani hii kaikana, wewe upande wako maandiko yanataka Mungu aione sifa njema. Lakini leo Wakristo wengi wamepoteza sifa. Tunamtaka kiongozi mwenyekiti, sema hana sifa, alishapoteza sifa. Kwa nini? Sifa yake kwanza, anatembea na wake za watu, hana sifa. Kama ni mwanamke hana sifa, anachezewa na vijana hovyo, hana sifa. Kwa hiyo kuna kitu kinamfanya mtu anapoteza qualification. Jamani, amina. Kwa hiyo unakuta walokole wengi wamepoteza sifa za uumini. Kanisa la Tanzania Assemblies of God lina sifa zake. Wewe kuwepo ndani ya kanisa, moja ya sifa lazima uwe ni mtu mwana maombi unayeishi maisha ya utakatifu na mambo mengine mengi. Lakini kwa ajili ya matatizo kanisa limepoteza sifa. Na tunaposema sifa hatuongelei jengo, we speaking about the human being, all believers, waumini. Jamani, amina, haleluya. Kwa waumini, kwa ajili ya matatizo haya watu wamepoteza sifa. Na jioni ya leo uwe tayari kuirejesha sifa ya Mwenyezi Mungu katika utumishi ambao Bwana amekupa na umepotea. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muda mpya wa kuweka nadhiri kuirejesha sifa ya Bwana iliyopotea. Haleluya. Maandiko yananiambia bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Zimetajwa hapo katika msiba. Kuna watu walipoangukiwa na msiba walipoteza sifa. Kuna watu walipoishiwa fedha, yani kufilisika, alipoteza sifa ya utumishi. Kuna watu walipoingia kwenye magomvi aina ya mitaa, aidha majirani, wakapoteza sifa. Leo tunao walokole mpaka wanatukana watu, mshenzi mkubwa, huna adabu, huna akili, hunijui wewe, kaniuzi sana, tatubu tu, hana akili kabisa huyu. Tunao walokole wa namna hiyo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Wapo. Amepoteza sifa huyu, hana sifa za kuwa mlokole. Leo tunaingia kwenye magomvi kama watu wengine. Yaani kanisa limekuwa kama kanisa la watu wa mataifa. Haleluya. Wako wanaojulikana na wasiojulikana. Kanisa hili leo tunasubutu kutenga watu kwa maana ya zinaa. Leo washerati unatajwa ndani ya kanisa, kwa macho yetu tunaona Inafika mahali kanisani tunajua hawala wa fulani, tunaogopa kusema, lakini tunajua fulani anatembea na fulani, fulani anatembea na fulani. Kama sio kanisani, nje tunajua kuna kibosile fulani anatembea naye, lakini kanisani tumenyamaza. Kanisa ni kupoa. Jamani, amina. Ndio maana tuko kwenye uamsho nchi nzima, kwamba ifike mahali kanisa lirudi kwenye msingi wake. Wako watu ndani ya kanisa hili wanalitesa kanisa kwa dhambi hizi nazozizungumza. Kanisa linateseka kwa dhambi yako wewe, unalifanya kanisa linapoa, linakuwa la baridi. Watu wanaomba, unaua maombi. Nguvu ya zinaa imechukua hatamu kiasi kanisa limekuwa la kawaida, normal church, na hakuna anayestuka. Leo wanaoomba ni wachache, nao wanaoomba wanapigwa vita. Hivi mama fulani, yale nyinyi maombi yake mnayaonaje? Yaani wanajaribu kuuliza, yani walokole kwa walokole wanauliza kwamba hivi maombi ya yule nyinyi mnayaonaje? Huyo anayeongea hivyo, huyo ukimfuatilia ni agent wa ibilisi kabisa. Lakini machoni kwake ukimwangalia ni kama vile muumini, ni kama vile mwananuru. Sio mwananuru, ni agent. Maana mkiwasha maombi kuna jambo litafichuka yeye. Katika miaka 13 ya moto wa uamsho, kuna watu watadhalilika, kuna watu wataliacha dini hii, kuna watu wataondoka kanisani. Miaka 13, aidha ubadilike. Haleluya jamani, amina. Labda ubadilike, haiwezekani. Maana watu wanaomba. Kama nyinyi hamtaomba, nchi inaomba. Wewe nyamaza, lakini kuna nchi inaomba. Kwa maombi ya nchi hautasalimika. Dawa ni kuyarudisha maisha yako kwa Yesu kwa upya tena. Haleluya! Kuyarudisha maisha yako tena. Hatuna sababu ya kunung'unika tunapoingia kwenye shida, tunapoingia kwenye matatizo. Maandiko yanasema hatuna sababu ya kunung'unika. Katika kila jambo tunalopitia, Mungu anataka aione sifa iliyo njema. Iwe ni msiba, Mungu anataka aione sifa njema. Iwe kwenye ziki, Mungu anataka aione sifa njema. Iwe kwenye msiba, iwe kwenye ndoa. Sijajua kwa nini leo nimetaja ndoa. Ndoa zinatesa sasa hivi. Yaani katika moja ya vitu ambavyo vinasumbua hasa kwa wanandoa, na mnawasababisha vijana wetu wanaanza kuogopa kuingia kuoa. Semeni amina. Haleluya. Ndoa wanawaza watoke, mlango haupo. Hawa nao ambao hawajaoa na kuolewa wanatamani waingie, hata wanaposimuliwa hawaelewi kwamba jamani, huku moto umewaka, wao hawauoni, nao wanataka waingie wakajiodezee. Kwa hiyo kuna mpishano hapo katikati. Jamani, amina. Haleluya. Yaani una mwanamke utazania ulikosea kuoa, yaani mpaka unamwangalia sura kwamba sio saizi yangu huyu, wewe sio type yangu ninavyokucheki wewe. Na ukimwangalia mwanaume hata anapotembea anapita ni kama ulikosea, huyu hakuwa wangu huyu, namna alivyo. Semeni amina. Ndoa namna zinavyotesa, lakini huyo ndio mumeo, huyo ndio uliyepinga pingu, ndio huyo tulishangilia tukala na wali, ndio huyo huyo, na huyo ndiye Bwana amekupa ni wako. Unachopaswa ni kumwombea tu mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Utumishi wetu usilaumiwe. Angalieni leo walokole tunavyolaumiwa, pande zote tunalaumiwa. Kama ulokole wenyewe ndio huu, acheni sisi tubaki hapa. Kama ulokole wenyewe ndio huu, kama huyu, kama ulivyo, kama ndio hivi. Leo kanisa ndio limefunga injili. Badala ya injili ifanye kazi, injili imefungwa na walokole wenyewe kwa lawama zilizo juu yao. Lawama zimemsababisha jirani ameshindwa kuokoka. Lawama zimemsababisha mfanyabiashara mwenzako ameshindwa kuokoka. Lawama ulizonazo wewe zimeizuia injili isisonge mbele. Maana kilichosababisha uingie kwenye lawama ni matatizo. Mengine umezalisha wewe, mengine umesahau Kwamba sisi ni walokole, ule ulokole wetu tulio nao ni chanzo cha adui kutuletea maadui. Hivyo wewe umewajibu maadui. Jambo la tatu, kutokulegea katika imani ya wokovu. Faint not. Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 4 mstari wa 16 na 18.
Nao unasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
Na kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
lakini utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Maana dhiki yetu nyepesi
Maana siku yetu nyepesi ni ya muda tu, kwa kitambo tu,
iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa.
inatufanyia utukufu wa milele usiokuwa mwingi. Endelea.
Tusiviangalie vinavyoonekana,
Jamani, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
Jamani, hawa wanawake, wanaume na pesa ni vya muda tu,
bali visivyoonekana ni vya milele.
bali visivyoonekana ni vya milele. Haturudi nyuma. Yaani matatizo ni marufuku sisi kuturudisha nyuma. Shida yoyote ile ni marufuku kanisa kurudi nyuma. Dhiki yoyote tunayoipita ni marufuku kanisa kurudi nyuma. Paulo mtume anawaambia Wakorintho, anasema kwa hiyo hatulegei, yani haturudi nyuma. Hata kama right ningefilisika leo lote, siwezi kurudi nyuma. Hata kama mke wangu angenifanya lolote nalolifanya, mimi siwezi kurudi nyuma. Hata kama mme wako angekufanya lolote analofanya, siwezi kurudi nyuma. Jamani, amina kubwa. Bali hivi vitu Paulo mtume anasema msiviangalie vitu vinavyoonekana. Mwanamke ni kitu kinachoonekana, mwanaume ni kitu kinachoonekana, fedha ni kitu kinachoonekana, mahitaji ya mwili ni vitu vinavyoonekana. Hivi Paulo mtume anasema ni vya muda tu, navyo ni vya kitambo. Lakini mwili hili linaposumbuliwa na vitu vinavyoonekana, ukalizuia likasimama, linasema dhiki hii ni ya muda, ni ya kitambo. Lakini unapovumilia dhiki hii ya kitambo, inatutengenezea ule utukufu uzidio kuwa mwingi ujao. Haleluya! Mwili huu unapochakaa, lakini ndani kuna mwili mwingine, ule unatengenezwa upya siku kwa siku. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie vile visivyoonekana. Semeni amina kubwa. Kanisa la Bwana, kwa nini tumerudi nyuma? Tunaangalia vitu vinavyoonekana, mashindano ya vitu vinavyoonekana, raha ya vitu vinavyoonekana, tamaa ya vitu vinavyoonekana. Imeniponza kanisa. Vitu vinavyoonekana ambavyo ni vya muda tu vimekufanya wao wamemwacha Yesu. Vitu vya muda tu vimerudisha kanisa nyuma. Ninapozungumzia kanisa, naongelea kanisa la nchi. Tunapoongea habari ya uamsho, tafsiri yake ni nini? Nitakuelekeza si kesho, kesho kutwa, somo rasmi la uamsho. Uamsho lazima tujikubali tumekufa, maeneo fulani hatupo. Kama ilivyo sasa, wewe ni shahidi, wewe ni shahidi, maisha yako ni shahidi, wewe ni shahidi. Yesu akija leo, Yesu akija leo, wewe ni shahidi wa nafsi. Kama nikienda, jina la Bwana libarikiwe. Labda neema tu, labda neema, nafsi yangu inashuhudia, labda Mungu tu anirehemu, labda. Lakini kwa uhakika, kwa nilivyo, sijui kama naweza kwenda. Wewe ni shahidi. Tunaposema uamsho, lazima tujikubali kuna mahali tumekosea. Sisi ni wakosaji, lazima tujikubali tunahitaji kuamka, tumekosea, kuna mahali tumepotea. Kama ndege imeondoka kwenye rada ila iko hewani, haijui inagonga milima, Haijui inapita kwenye volkano, ila iko hewani, imepoteza mwelekeo. Kanisa mahali tulipo lazima tujikubali. Kuna mahali tumepoteza mwelekeo, lazima tujikubali.
Amina.
Sasa tukisha kujikubali, hapo ni rahisi kuamka. Lakini tukienda kujihesabia mimi ni mlokole bwana, wakati ulokole huna. Ulokole huna, mbingu zinajua ulokole huna. Nguvu za giza zinajua ulokole huna. Wewe ni mtu wa kuteswa na wachawi. Jamani, amina. Leo mlogaji anakuja mlangoni kwako, analoga mwanzo mwisho, huna habari. Yaani habari za wachawi tulishasahau kwamba leo mchawi kaja, anajiuliza kaja kajaje? Maana walishapita kwake miaka nenda rudi, hata namna ya kurudia hawana. Hakuna kitaa chochote kinachoweza kumfanya huyu mtu asituke, hana. Leo walokole wanachanjwa chale. Jamani, amina.
Amen.
Juzi alikuja binti yangu mmoja wa kanisani, anaimba sifa. Nikamwambia binti mzuri anaimba sifa, anayepaswa olewe hata leo wala kesho. Sasa nawaambia habari ya maombi, hawanielewi. Maombi jamani, hawanielewi. Wakamtembelea wachawi usiku, akaona watu wanamjia, watu wanamjia wengi sana. Na wale watu walipokuwa wanamjia wana pete ya dhahabu iliyo nzuri mno. Halafu wale watu wana mkutano mkubwa, wanamjia yeye. Na walipomfikia pale wakamvalisha pete. Tayari ameolewa na moja ya wafalme wa kuzimu. Siku ya tatu wakaja wakampiga chale katikati ya ziwa, na ziwa akapiga chale 6. Siku ya nne wakaja kumpiga chale kwenye kidole kile 3. Biashara imeisha, ni mke wa mtu na anaimba sifa kabisa, lakini ni mke wa mtu. Yule akaja akaniambia, mchungaji, ndoto hii ndivyo nilivyomota. Kaambia, mwanangu, napoongea sasa hivi wewe ni mke wa mmoja wa ufalme kuzimu. Twende kanisani. Kuja kanisani kuweka mkono, mapepo baraa. Tumesumbuka na mapepo siku 6. Mlokole leo anachanjwa chale. Kwa nini anachanjwa chale? Nguvu ya maombi inayosukuma nguvu za giza haipo. Leo wachawi wanachezea mtu wanavyoweza. Kama mchawi anachezea binti anavyoweza. Nilikuwa nahubiri kanisa moja pale Dodoma, mahali pale panaitwa Mkonze. Mungu alinitumia kuweza kutatua ndoa walizofunga. I say majini yamefunga na wanadamu sana. Mimi nimeishi Zanzibar na nilisilimu nikawa Muislamu Zanzibar. Jina langu lingine upande wa kule mimi naitwa Abubakar. Na nikasoma chuo moja cha Gongoni, nikawa chini ya Ostazi Selemani Maalim Sule Gongoni. Haya maandiko ya Kiislamu nimeanza kujifunza alif B T C, huku mnasema A B A B C D, wale wanaanza alif B T C na kuendelea. Sasa ninaelewa mtu anapokuwa ameolewa na jini, yako majini yaliyojitokeza yanaoa watu na yanaishi nayo. Tena katika majini, majini yana wivu kuliko unavyofikiria. Ole ukaolewa au ukatembea na mtu baki. Si mnawazunguka huku watu kwa sababu hawa ni watu. Sasa sio jini. Kwa kuna majini ya kiume yameoa wa kike na kuna wa kike wameolewa na wa kiume. Sasa kale kamtaa wakati nahubiri nikakutana na roho ambayo majini yamefunga ndoa na mabinti wengi na wadada wako. Unamwona dada haolewi, kumbe ni mke wa mtu. Dada kama ana mkosi wa kuolewa na kila mwanaume, kumbe ni mke wa mtu. Kwa ajili ya kukosa nguvu ya Mungu alishafunga ndoa kitambo. Heri huyu kaja kujieleza. Lakini unaona kabisa ukiwa umelala unafanyishwa tendo la ndoa na makorokoro unayaona, hausemi. Kumbe alishaolewa kitambo.
Sasa tulipoanza mahubiri yale watu wakaambizana kwamba jamani, kumbe hali hii inapotutokeza. Mimi nikazania ni kwa wale mpaka wake za watu. Mama mmoja akaja kwa simu akanambia, mchungaji, hali hiyo uliyoiongea hata mimi inanitokea, pamoja na niko na ndoa, kuna mtu ananijia ninafanya naye. Hivyo ndivyo mfumuko wa Mungu akaanza kuyaondoa yale mapepo ambayo watu wameolewa na kuoa majini. Jamani, amina. Kanisa limekosa nguvu mpaka limevamiwa na nguvu za giza ndani ya kanisa. Haya majini leo yakuja kuoa kwenye kanisa letu. Leo jini linakuja kufunga ndoa ndani ya kanisa na sisi tupo hapa. Lazima tukujibali kwamba kanisa kuna mahali limepoa. Leo maombi imekuwa ni shida. Leo maombi tunabembelezana, mnaonaje jamani, tufunge jamani. Watu mfungo imewashinda, wanakula kule majumbani, anakuja kwenye maombi kala kabisa. Keshapiga mtu supu, anajiunga na sisi kwenye maombi. Sasa juzi ndio ilikuwa kiboko, nimeenda Dar es Salaam. Kaambia jamani, mimi nimekuja Dar, lakini sitakula chakula mpaka Jumapili, nitakula chakula cha jioni. Unasema nitakula chakula jioni. Asubuhi mzee wa kanisa nakuja naona chupa inakuja thermos ya maziwa. Kaambia kahawa ya sijui maziwa haya, milo hii hapa. Lazima uwe unalegeza, lazima uwe unalegeza Dar es Salaam. Haleluya! Yaani kabisa, tena ni mchungaji. Hivi nanielewa kitu? Sasa kama baba ndo anafanya hivi, huku kuna maombi ya masaa 12 ili baba ukisimama uwe na nguvu. Sasa unajiuliza kama nitapiga maziwa, nikapiga na kofi, nikapiga na milo, halafu machungwa nimeletewa machungwa, si mlo kamili. Huo ndio mfungo wa Dar es Salaam. Ndio mfungo wa nini? Wa Dar es Salaam. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Hii hali ndio ipo sasa makanisani. Hiyo ni TAG. Huu ndio mfungo. Na wana amani. Yaani wana amani zote. Ina maana watu wanakwenda kusali. Mambo ya kutafuta nguvu za Mungu yalishaisha. Hili linaitwa ni normal church, kanisa la kawaida. Kwa hiyo tunapozungumza uamsho, kujiondoa kwenye kawaida. Jamani, amina. Turudi kwenye msingi. Ndio maana ya uamsho. Tunaposema kufunga, tufunge mambo ya hadithi, mambo ya magonjwa, oh vidonda vya tumbo, oh hawa wanaumwa vidonda vya tumbo wanafungaga. Nenda hospitali ukawakute wote wanaumwa vidonda vya tumbo. Wale wanafungaga wapi? Kwa nini mimi na watu wapata wasiwasi nikifunga vidonda vya tumbo? Wale wanakula asubuhi na mchana na jioni, lakini wana vidonda vya tumbo. Wamevipata wapi? Jamani, amina. Kwa hiyo hatulegei. Tusiangalie vitu vinavyoonekana. Jambo la nne, usimwazie Mungu kwa upumbavu. Don't think God in foolish. Ayubu 1:22. Usimwazie Mungu kwa upumbavu. Usimwazie Mungu kwa upumbavu. Ayubu 1:22 inasema nini?
Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mambo gani? Lazima tujiulize mambo gani? Ayubu akiwa amekaa, akaja mtu anasema, tulikuwa tunachunga, Wakaldayo wamekuja wametuvamia, wamenyang'anya kondoo, mbuzi, punda, farasi, ngamia zote na kuua wafanyakazi wengi. Mimi tu peke yake nimepona kukuletea habari. Bado ananena huyo, kaja mwingine, moto umezuka, umeangamiza mashamba yote na kuua wafanyakazi wote. Mimi tu peke yake nimepona kukuletea habari. Bado ananena hayo, anasema tulikuwa kwenye ibada, mkutano mkubwa, na watoto wako walikuwemo ndani ya ibada hii, wanawake wako watatu na wanaume 7. Moto, upepo ule ulipovuma Wamedondoka, wamekufa wote, mimi peke yangu nimepona kukuletea habari. Ayubu akamwambia Shetani, kuna jambo moja umesahau, nalitoka tumboni mwa mama nguchi, nitarudi vile vile. Bwana alitoa na tena ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema Ayubu akalalua mavazi yake akamtupia Shetani, mwanaume akatembea uchi wa mnyama akimwambia Shetani, hunitishi na mali. Na katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Lakini leo kanisa tumefika mahali tumekuwa na mawazo ya kipumbavu. Mungu wetu ni kama vile Mungu tunamfanya tukiingia kwenye shida ni kama Mungu ametuacha. Tuna mawazo ya ajabu. Ayubu kupoteza vyote na mali na watoto, hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mali haiwezi ikasababisha mimi nikamwazia Mungu kwa upumbavu. Kukosa mali hakuwezi kukafanya mimi nikamwazia Mungu kwa upumbavu. Kukosa ninachokihitaji hakiwezi kikafanya mimi nikamwazia Mungu kwa upumbavu. Lakini leo kanisa limefika mahali linamwazia Mungu kwa upumbavu linapokosa mambo fulani. Haleluya. Usimwazie Mungu kwa upumbavu. Umechelewa kuolewa, unaanza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Umechelewa kuoa, unaanza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Ndoa imeingia kwenye msukosuko, unaanza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Umekosa mali, uchumi, unaanza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Umefeli darasani, unaanza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu katika mambo yote hakumwazia Mungu kwa upumbavu, wala hakufanya dhambi kwa midomo yake. Mbona tumetenda dhambi kwa midomo yetu? Mbona tumefika mahali tumemwazia Mungu kwa upumbavu tulipoangukiwa na mabaya? Ayubu anamwambia, nilitoka tumboni mwa mama nguchi, nitarudi vile vile. Bwana alitoa, tena ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na hizi nguo nazo chukua. Chukua. Akampa na nguo. Na mwanaume akatembea hivi, akailani nchi, kumuonyesha shetani si babaiki na vitu. Si babaiki na vitu. Tuna walokole wanaobabaika na vitu, na vitu vimewaponza, wameondokana kwenye uwepo wa Bwana. Kama nisemeni amina. Kwa nini vitu vikusumbue? Mbona umeondoka kwenye mstari kwa sababu ya vitu? Mbona umeacha imani kwa sababu ya vitu? Mbona umeanguka kwa sababu ya vitu? Mbona umedanganywa kwa sababu ya vitu? Vitu leo vimewaondoa watu kwenye msingi. Semeni amina. Jambo la tano. Jambo la tano. Abudu na kumwomba Mungu. Matendo 16 23 26. Soma tupate picha kidogo.
Na alipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
Na alipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
wakawatupa gerezani,
wakawatupa gerezani.
wakamwamuru mlinzi wa gereza alinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu na kwa mkatale.
Na akawafunga miguu kwa kamba za mikatale. Endelea.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila
walikuwa wakimuomba Mungu kwa kumwimbia nyimbo za kusifu,
walikuwa wakimwimbia Mungu na kumwomba Mungu,
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Ghafla pakawa tetemeko,
Ghafla likatokea tetemeko,
hata misingi ya gereza ikatikisika,
hata ile misingi ya gereza ikatikisika,
na mara hiyo milango ikafunguka,
na mara hiyo milango ikafunguka.
vifungo vya wote vikalegea.
Yaani vifungo vya wote mpaka na wafungwa wengine navyo vikalegezwa. Inatosha. Jina la Bwana. Anahubiri Injili katika Asia ndogo, kule maeneo ya Ulaya. Wakafika mji mmoja, kuna mama mmoja ana pepo la uaguzi. Sasa mama huyu walipomgundua wale mabwana, wakasema hii ni dili. Wakamchukua yule mama wakamhifadhi ofisini, kama hivi ofisi.
Kiingia kanisani tufanye huku ndio ofisi. Kwa hiyo ni mama wamemweka huku ofisi. Hapa pana secretary. Unataka kumuona mama? Sio mama huyu wa sasa hivi naye. Maana unataka kumuona mama? Ushanielewa jamani? Kuna shida gani? Kichwa kinanigonga la. Ukidondosha kama ninavyosaini hapa, unapewa ruksa na secretary, unamuona. Na yule mama anakutabiria na unapona kwa nguvu za giza, unaondoka. Kwa hiyo hawa mabwana wameingiza hela nyingi sana. Yule mama alipomwona Paulo na Sila akawaambia mabwana zake na watu wengine, jamani, hawa watu wanaopita ni watumishi wa Mungu. Yaani mapepo yanamtambulisha Paulo na Sila. Hawa watu jamani, maana kuna watu humu kanisani hawajuaji watumishi wa Mungu. Sasa mapepo yameshajua hawa ndio watumishi wa Mungu. Paulo akasema, kwa nini tutambulishwe na pepo? Akamwamuru pepo kwa jina la Yesu, toka. Pepo lile likamwacha. Hawa mabwana waliokuwa wanasaini wanapata hela, tumaini la hela yao limeishia pale. Wakamkamata Paulo na Sila, wakawasingizia hawa watu wanafundisha imani nyingine na wanatufundisha tusitoe kodi kwa Kaisari. Unaona wanamchonganisha kodi. Wakawapata hawa watu, wakawakokota, wakawapiga mapigo mengi, wakawavua nguo, wakawapitisha sokoni, soko kwa soko. Hawana nguo hata ya ndani, soko kwa soko. Wakadhalilishwa vibaya na wamepigwa mapigo, makalio yamechakaa. Wako Paulo na Sila. Baada ya hapo wakamwamuru mlinzi wa gereza, weka ndani hapo, jitahidi usisinzie, weka ndani. Wakaweka ndani. Kabla ya ndani wakapiga kamba za mikatale kono nyuma. Kamba za mikatale kwetu sisi pale Wagogo kuna miti inaitwa mikungugu. Kadiri ile mikungugu inavyokauka na ndivyo inavyoshika. Huwa tunafungiaga mizinga. Kadiri inavyokauka na ndivyo inavyokauka. Kwa hiyo wakashikwa, wakatupwa ndani ya gereza. Kwa hiyo wakiwa wamefungwa kamba za mikatale, hawana nguo. Maandiko yanasema Paulo na Sila, na pia walipoingia gereza ndio ile. Yaani huku kuna kitu kinaitwa ukumbi mkubwa. Huku kuna kitu kinaitwa selo. Selo hapa tukate chumba, huku selo, huku selo. Chumba cha peke yake, mafungo katili. Sila akapewa chumba chake, Paulo akapewa chumba chake. Lakini wana mawasiliano. Kwa hiyo usiku wakasema, sasa tukisema tuone haki za binadamu, hawa watu wametudhalilisha na watukiwa hatuna nguo na tumepita katikati ya masoko, hata wakitulipa milioni 200 wataondoa ile kudhalilika? Hawezi kuondoa. Haya ndio mawazo ya watu wenye imani. Wamekuvua nguo mbele za watu, sawa, tunakulipa milioni 500. Kwa hiyo ndio tutakuwa tumeondoa kuto kuona kwetu kwa macho. Paulo akasema hapana, tumwangalie aliyetuita. Tumwangalie aliyetuita. Ule usiku Biblia inasema wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu Bwana, sio malalamiko, nyimbo za kumsifu Bwana. Hawakuishia kwenye nyimbo za kumsifu Bwana, wakawa wakiomba na kuimba. Maandiko yanasema ghafla, hebu sema ghafla, ndipo tetemeko likaja, likatikisa lile gereza, gereza lile likatikisika lote. Biblia inasema vifungo vya wote, si wao, vya wote vikalegezwa, malango ya gereza yakafunguliwa, wote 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 vifungo vyao vilegezwa, na wafungwa wengine. Unajua, unataka vifungo vyetu vilegezwe, dawa yake ni kumwimbia Mungu na kumsifu na kumwomba. Vifungo unavyoviona ambavyo vimekukalia kwa muda namna mzito, hujajua namna ya kumsifu Mungu na kumwomba, lakini wakati wanaimba, wanasifu na kuomba, vifungo vya wote vikalegezwa, vya wote. Walokole, vifungo vyetu vimeshindwa kulegeza, tumeacha maombi, Tumeacha namna ya kumwabudu. Tunapoingia kwenye dhahama, yani matatizo mazito, dawa ni kumsifu Mungu, kumwimbia Bwana na kumwabudu na kumuomba. Unapovifanya vitendo hivyo, Mungu huwa anashuka mara moja na kutikisa vifungo vya wote. Lazima vitalegezwa, lazima vitalegezwa. Lakini vinashindwa kulegezwa. Tumeyapokea matatizo, yamekuwa ni moja ya sehemu yetu, tumeyakubali. Ukimwi kweli unaweza ukapona ukimwi kweli? Hivi kweli nimelipokea jambo hivi kweli? Nani alikuwa? Sikufa kansa hivi kweli? Sikufa kansa, sikufa. Nilikuwa nahubiri pale Mtwara kwa George Musa, askofu wetu wa jimbo kanisa la Shanghai. Wakati tunahubiri pale, walikuja masista. Tunajua masista kule hawaolewi, si ndio? Masista wameamua kuishi kama masista, na mapadre wameamua kuishi kama mapadre, kama Mtume Paulo. Sasa sister anakuja ana HIV imemla sister, kapata wapi? Sister kapata wapi? Zimebaki CD4 4, mnaojua mambo ya CD4 4 zimebaki mwili mzima. Katoa macho jumla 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 jumla, amepigwa drip mbili, drip drip. Nadhani nimesahau, drip zilikuwa kama tatu, nyingine kwenye kidole cha mguu. CD4 zimebaki 4. Sasa sitaki mimi maswali mengi, sister ilikuwaje? Ila nataka nikwambie wale masista wenzake walipolijua jina la Yesu linahubiriwa, wakamleta mwenzao na gari ya dini Defender. Umeshanielewa? Wakimleta na gari ya nini? Ya dini, ili Yesu aingilie kati. Na Yesu ameingilia kati kabisa. Lakini kuna mtu amepokea, tatizo limekuwa ni moja ya sehemu yake. Hili ndilo tatizo letu. Paulo na Sila hawakulipokea lile gereza, wakasema tumuite aliyetuita, tumweleze tuliyemkimbilia, tumwambie tunayemtumikia namna ya vifungo tulivyofungwa na hawa wahuni. Mungu alishuka akalitikisa lile gereza, gereza lote likatikisika, vifungo vya wote vikalegezwa. Haleluya! Na milango ya magereza yote ikafunguka. Unataka milango yako ifunguke? Unataka vifungo vyako vilegezwe? Namna ya kurudi na kumwabudu Mungu na kumsifu na kumuomba, hiyo ndiyo dawa ya magereza yanayotusumbua. Jambo la sita, jambo la sita, jambo la sita, shikamana na utimilifu wetu. Shikamana na utimilifu wetu. Ayubu 2 sura ya pili mstari wa 9 na wa 10. Tena la magonjwa juu yake. Amepigwa uyayo, majipu kuanzia uyayo mpaka utosini. Huwa najiuliza kwa nini Biblia inasema majipu yalianzia uyayoni, sio kichwani. Alipigwa majipu kutoka uyayo mpaka utosi. Mke wake amemtibia we, akasema oh, hii issue mbona nzito. Wamekuja ndugu zake wakina Mtemani, wakamwangalia, wakasema ndugu yangu, hii issue wewe kwa vyovyote umetenda dhambi, maana mwenye haki hawezi akapatwa na hili. Wakamwacha. Walifunga siku tatu naye siku wanafungua, Ayubu anadhani wanamtia moyo. Yaani wakina Mtemani walipofika pale walifunga siku tatu kama. Walipofungua akajua wanamtia nini? Moyo. Wakamwambia katika maombi yetu inaonekana wewe umefanya dhambi. Sio kila mtu anayeomba kutoa majibu ni ya kweli. Umeshanielewa? Sasa wakaondoka wakamwacha. Mke wake naye hapati tendo la ndoa. Kila siku nageuza wadudu wanabaki, wadudu wanabaki. Biashara gani? Akatembea mjini usi, akawa anafanya ukahaba. Sasa siku moja akakumbuka, ngoja niende nikamwangalie nani? Nimwangalie mume wangu.
Na anahisi huenda kafa, amiliki mashamba na majumba, maana yalikuwepo. Alipofika anamkuta mwanaume bado anapigiza tu, bado anapigiza. Mama anamwambia baba, huu mtiti bado unaendelea nao? Jamani, amina. Naomba nikushauri wanawake, angalieni ushauri nao washauri waume zenu. Ana mshauri, anasema naomba nimshauri kwenye tatizo hili, naomba nimshauri. Na nyinyi wa baba, sio kila ushauri unaopewa na wamama wa kufanyia kazi. Haleluya. Si mbaya kutoa ushauri, pande zote tupite. Angalia namna unashauri. Na wewe unayeshauriwa namna, angalia kupokea ushauri. Kwa hiyo lazima hekima ya Mungu ikae katika ushauri unayetolewa na unayepewa. Haleluya. Huyu mshauri anasema naomba kama kuna mkufuru Mungu ili ufe. Yaani wewe nilichokiona hufi kwa sababu hujakufuru. Jamani, amina. Yaani ukikufuru tu mwanangu unatembea. Haleluya. Kwa hiyo Ayubu akamwambia, wewe mwanamke unanena kama wanawake wapumbavu. Sio wanawake wote wapumbavu. Unanena kama wanawake wapumbavu wanenavyo. Kuna mtu mwerevu, kuna mjinga, kuna mpumbavu. Tena wanasema ni heri uwe mjinga, sio mpumbavu. Ni hilo hilo hata mngesema nchi nzima. Umenielewa? Kwa hiyo Ayubu anasema wewe wanena kama wanawake wapumbavu wanena. Unataka mema siku zote kwa watu. Unaona hapa inapoingilia, unataka mema mikononi mwa Mungu kila siku. Hutaki na mabaya. Huyu ndio mtu wa Mungu aliyekomaa kiroho. Unataka mema, haya mabaya yaende kwa nani? Aliyeumbiwa hili nani? Nampasia nani gonjwa hili? Nani linayemstahili? Maandiko yanasema mtu anapojaribiwa huwa anajaribiwa kwa kiasi cha kipimo chake, na Mungu anajua jaribu hili lazima ushinde. Na halafu kabla hujashinda wewe, yeye anasema natengeneza na mlango wa kutokea. Jamani, amina. Kwa kuingia kwenye majaribu ni lazima. Na halafu jaribu hilo maandiko yanasema kipimo hicho Bwana ameshakiona kinakufaa size yako. Haleluya. Yaani hilo ulionalo ni size. Semeni amina. Hilo ulionalo ni size yako, na Mungu anajua ni size yako, lakini kabla wewe hujatafuta mlango, yeye ameshaandaa mlango wa kutokea. Yaani mlango upo. Haleluya. Ila haraka zetu sisi, halafu hatupendi kukaa kwenye joto. Hatupendi kukaa kwenye joto. Hatutaki majaribu. Yaani mtu mwingine akitangaziwa tatizo lolote, pressure. Kakaangu aliyeniachia alikuwa anafanya kazi kwenye shirika moja. Sasa akaibaiba vihela, akaibaiba vihela. Vile vihela vikagundulika. Sasa lakini alishavihamisha, amevihamisha, hawezi kuvipata, lakini wameshagundua. Sasa wakamtumia polisi wale wa hawa tunaita wa mkoa, zamani ile wapelelezi wa mkoa. Yaani kitendo cha mpelelezi wa mkoa aliposimama kwake, hajawahi simama hata kwa balozi. Na wakamwambia uje saa 8 kesho na vitabu vyako vya benki vimefungwa. Kumbe wanamtania vitabu vya benki havijafungwa. Akasaga chupa, saga chupa, hajawahi kusimama kwa balozi, hata balozi. Sasa kabla hajanywa zile chupa, sauti inamwambia rudi nyumbani kawaone wazazi. Akafunga ile biashara ya watu, akaja kuwaona hapo wazazi. Wazazi wakamwambia mdogo wako yule Malende, yani mimi, unamdharau kule, muone hili atakushauri. Alipokuja kwangu kunieleza, nikamwambia wahuni hao achana nao. Dogo sio wahuni, sema hao ni wahuni. Kama unadhania sio wahuni, twende. Umeshanielewa? Ni serikali lakini wametumwa wahuni kwenye benki yako. Nani katoa namba za hiyo? Mbona nani kafunga? Twende tukachukua hela. Nikaenda nikahamisha, zilikuwa milioni nyingi kidogo Dar es Salaam. Wale ni wahuni, na hiyo kesi hamna kesi.
Amesaga chupa anataka kunywa, amevamiwa na matapeli wa kiserikali, wanatumia dola, hajawahi simama hata kwa balozi. Leo mtu wa kwanza kuongea naye mpelelezi wa mkoa. Haleluya, haleluya jamani, amina. Kwa hiyo tunapopita kwenye msukosuko wa aina yoyote, huo ni saizi yako. Jambo la mwisho la saba hii, subiri, subiri, persevere. Muda wa Mungu utafika. Yakobo 5:11. Subiri.
Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri.
Angalieni twawaita heri wao waliosubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Jamani, mmesikia habari ya subira yake Ayubu?
Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
Mmeuona mwisho wa Bwana. Ndugu yangu, nataka nikwambie, katika uamsho tulio nao, naomba tuwe na subira kipindi cha matatizo yanapojiri. Kanisa limekosa subira kwenye matatizo. Baada ya kukosa subira, wengi wameingia kwenye matatizo mazito, walikosa subira. Tuwaita heri wale wanaosubiri, wana heri. Waswahili wanasema subira yavuta heri. Kwa nini kanisa limekosa subira? Leo kanisa halina subira katika jambo lolote. Kanisa halina subira. Kizazi tulicho nacho ni cha haraka. Akiingia kwenye tatizo anataka litoke leo leo. Hicho ndicho chanzo cha kwenda kwa waganga wa kienyeji. Leo kanisa watu wanakwenda kwa waganga, hawana subira. Subira ndicho chanzo cha kufanya maamuzi ya hovyo. Tumekosa subira. Maamuzi ya hovyo yanakuja, kanisa limekosa subira. Katika jambo lolote unalopita zito, watu wamekosa subira, hawana subira. Watu wamekuwa na haraka, kichwa kinagonga, kichwa kinagonga, kanywa paracetamol, majibu hamna. Wamesema action, analiona na linyundo linagonga ngo kwenye TV, kanywa action, hamna majibu. Sasa unaona mtu anamwambia bwana, unajua kichwa chake kiliua fulani. Chechatu wa jicho. Si hapo mlimani tu kuna nani yuko pale faster tu. Pale faster. Kweli Kwani nampataje? Unajua mimi nimeokoka. Yaani wewe ambaye unaanza kujadili kwenda kwa mganga kienyeji, wewe umeokoka na wewe unajiita mlokole. Jamani amini, unaona mtu kwa kukosa subira amekunywa dawa hajapata majibu, anakwenda kumwona mganga kienyeji. Leo walokole wanatibiwa kwa waganga. Wanatibiwa kwa waganga kabisa, nakwambia. Kanisa limefika mahali huko. Kwa hiyo linahitaji uamsho, liwe na subira. Mmesikia subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana. Mungu ni Mungu wa rehema, tena mwenye huruma. Hawa wanadamu wanaokuhurumia wanakupoteza mwelekeo, hao hawana huruma. Ndio maana unamwona mke wake Ayubu anamshauri kwa kumhurumia, lakini anampoteza milele. Haya, nimejiua sasa, nimemkufuru Mungu, naenda wapi? Mbinguni, motoni? Sinaenda motoni. Huu ushauri sahihi? Ushauri wa mtu anayekupeleka kwa mganga, huyo anakupoteza jumla, huyo mshauri huyo. Jamani, amina. Lazima kanisa liwe na subira. Naomba tusimame. Lazima liwe na subira.